Kama inafahamika hivyo na dunia ndivyo inavyofahamu kwamba wale ni watu kutoka Rwanda, na inaonekana kwamba kama Paul Kagame anakingia kifua. Tunaendelea kuishuhudia Rwanda ya namna gani hasa kwa mataifa ambayo inaendelea kuitizama ya Rwanda kwa hawa M23?
Rwanda inafanya hivyo pia kwa usalama wake, kwamba Rwanda wakilegea kweli watapigwa, wakilegea watapigwa, kwa sababu jamaa wale wametoa macho, wamehakikisha kwamba wanahakikisha kwamba wanarudi, kwa sababu wao kule ndio kwao. Sasa hakuna nchi ambayo inaweza kuwasaidia bali Rwanda, na ikiwasaidia Rwanda wanajisaidia wenyewe. Sasa hivi hii kwamba wao M23 ni Wakongomani ni blanketi tu ya kuzuia baridi, lakini
Lakini wale ni Wanyarwanda.
Wanyarwanda wenyewe ni Wanyarwanda. Bahati nzuri wanajua Kikongomani, wanajua wengine wamezaliwa mle mle, sasa wamezaliwa kisha akili zao zimetengenezwa kuamini kwamba ni Wanyarwanda. Ndio wamezaliwa Kongo sawa, lakini wanaambiwa wewe ni Wanyarwanda, ni damu ya Wanyarwanda, wako kule kwa ajili ya shida tu. Kwa hiyo wanapigana kufa na kupona kuzuia hiyo ili kuhakikisha kwamba wanaisaidia Rwanda.
Kama ndio hivyo, balozi, kwa nini kumekuwa na ugumu hasa wa kupata suluhu katika maeneo yale? Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mivutano mara kwa mara, lakini pia wakitaka hata wakati mwingine kuwekwa pamoja rais wa Rwanda kadhalika na rais huyo wa Kongo. Kwa nini imekuwa na changamoto hasa hata swala zima la kupatikana kwa suluhu? Je, ambaye hataki suluhu ipatikane ni Rwanda ama ni Kongo wenyewe?
Ni Wanyarwanda hawataki suluhu ipatikane, kwa sababu wakifanya hivyo manake watatoa mwanya wa wale maadui wa kuwashambulia wao. Wakifanya hivyo kwamba wao walegee, waseme kwamba basi njoo tuzungumze, manake wanatoa mwanya wa kushambuliwa. Kwa hiyo la kufanya ni kukataa kwamba kwanza watu hatuwajui sisi hao. Hawa M23 we don't know them. Hatuwajui, watoke hapa sisi tusigize sisi. Lakini ndani kwa ndani ndio wanaopa msaada.
Kwa maana watakapokubali tu, lakini kama wakikubali kwamba watashambuliwa, wakikubali si watarudi katika taifa lao na watakwenda kuimarisha ulinzi kule na wataacha hii dhahama ambayo inaonekana katika mataifa mengine.
Ukiniuliza mimi kijeshi ni kwamba ni hatari. Ni hatari sana kwa sababu Kongo ni kubwa. Pale ilipo Rwanda imezungukwa. Kama una karatasi ningekuonyesha. Yaani ukienda mpaka kaskazini wanapakana na Kongo, mpaka wa magharibi wanapakana na Kongo, mpaka wa kusini wanapakana na Kongo, ni mashariki tu wanapakana na Burundi.
Mashariki tu.
Mashariki ndio wanapakana na Burundi na kidogo juu hapa Tanzania. Basi. Kwa hiyo wakikubali tu kwamba hebu tuongee na M23 ibaki huku si nini nini nini, maana sasa hapo ndio wametoa mwanya wa nchi nzima kuvamiwa na Kongo. Kwa hiyo yule ndio maana anakataa. Sasa mimi siwajui hao bwana, msinisingizie mimi hapa, siwajui tena. Mimi sitaki kuona mtu aje hapa, nitafyeka fyeka watu wengine hapa.
Sasa kama ndio hivyo, balozi, kwa nini pia mataifa haya makubwa yamekuwa yakihusishwa katika huu mgogoro, hasa mataifa mfano ya magharibi? Kwa nini yamekuwa yakihusishwa katika mgogoro kwamba huenda wakawa pia nao ni miongoni mwa wanaochangia kwa mgogoro kuendelea kutamalaki katika taifa hilo? Lakini hasa wakati mwingine wachambuzi wakieleza kutokana na wingi wa mali ambazo zinapatikana katika taifa la Kongo, huenda mgogoro huu ukawa unatumika sana ili kuna watu ambao wananufaika nao kijumla. Hilo lina kweli kwa namna gani, balozi?
Ndugu mtangazaji, ukiniuliza mimi binafsi nataka kukuambia kwamba mataifa makubwa yanahusika kwa sababu ya mali zilizoko Kongo. Wakiachia pale mataifa makubwa, mataifa ambayo yanapingana hawa mataifa makubwa yataingia. Yatakapoingia yatakuwa na advantage kuliko wale walioshika sasa hivi.
Kwa hiyo mataifa makubwa yanahakikisha vita vinaendelea vile na wanavicontrol na wanaendelea kupata manufaa kutoka Kongo, madini yale yako, madini mengi mazuri yani zile big five ya dunia yako Kongo. Jamaa wanavuna yale, yanakwenda kwao na wanahifadhi tu kwa ajili ya maandalizi ya vita vyao vikubwa zaidi. Mali wamepata kutoka pale. Unakumbuka hata bomu la atomic mali ilitoka Kongo ikatengeneza bomu la atomic. Kwa hiyo Kongo ni muhimu sana kwa haya mataifa makubwa. Kwa hiyo pakiwa na vurugu pale ndio faida yao.
Ziko hizi jumuiya zetu, kuna jumuiya ya East Africa, lakini pia kuna SADC, na zimekuwa zikikaa vikao mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba huu mgogoro unatekelezwa, na hata tumeshuhudia pia ilikuwa ni juzi kama sikosei, pia kumekalika kikao ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaendelea katika taifa la Kongo kinakwenda kutulia. Lakini licha ya vikao vimekuwa vikalika na kufanyika mara kwa mara, bado hakuna suluhu. Kwa mtazamo wako, unafikiri hizi jumuiya zilipaswa kufanya nini? Kuna hii EAC, lakini ukiachana EAC, SADC kwa ujumla.
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa jumuiya hizo zipo na zina kanuni zake. Na swala la kushughulikia machafuko kama hivi ni kazi yake. Kwa hiyo zinapozungumza zinatimiza wajibu wao, lakini pia kuna kupenywa ambako
Nini ambacho namaanisha basi kupenya kwa namna gani?
kupenywa manake kuna watu ambao wasingependa kuona kwamba jumuiya zinafanikiwa kuleta suluhu. Kwa hiyo wanaingiza fujo fulani ndani ambayo ndio inasema kupenya, kuingiza fujo tofauti na ajenda ambayo iko mbele yao, ambayo inawavuruga wale wasiweze kufanya kazi yao. Kwa hiyo vita vitakuwa vinaendelea kwa sababu ya fujo kama hizo, na hazitakwisha fujo hizi mpaka pale itakapoonekana labda Kongo imemalizika kabisa, haina faida tena, wanahamia dunia nyingine kuchukua madini, au kweli imetokea mahali wametosheka kuchukua mahali hizo, kwamba hata zilizobaki hapo hazitaweza kuwasumbua. Maana sasa hivi unajua kuna Warusi, kuna Wachina. Sasa Waingereza, wa Marekani hawatapenda Kongo iangukie mikononi mwa hawa, kwa sababu hawa ni wahasimu wao wakubwa wa maisha, kwamba watakapokuwa na nguvu za kivita hawa, nchi za magharibi zitapata tabu sana. Kwa hiyo watang'ang'ania kuhakikisha kwamba Kongo haina amani, Kongo bado ibakie chini ya vurugu za nchi za magharibi.
Ungepata nafasi ya kumshauri rais wa Kongo, nini ambacho ungemshauri katika hiki ambacho kinaendelea hivi sasa?